Najua vile watu wanalima miwa, najua vile unafanya, unaanza kulima pale mpaka kufanya harvesting mpaka upeleke soni. Sasa ukijua you are coming from Western, utakubaliwa kuongea kwa hii mada. Ukitoka Nyanza, Msosa of Nyanza, umekubaliwa kuongea kwa hii mada. Lakini kama unatoka Ukambani, ndugu yangu, just forgive me. Usiongee about sugar cane grower.
Ino ni
Utakuja hapa kusupport kitu jui.
Ino ni vitisho ya.
Juu hata mtu akikuja aseme top dressing inafanywa kama miwa imefika kiasi gani, hautajibu.
Yaani kamera yangu imeenda
Unasikia hapo? Mtu akikuja kuuliza the method mpaka itolewe kwa shamba ipelekwe huko Sony, hautafanya nini? Hautajibu. Mr. Speaker, mimi siwezi support Ruto. Hata kama unapiga ngeke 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 hapo, siwezi, hata mimi siwezi ongea juu ya muguka. Juu mimi hata sijui hiyo muguka harvesting inafanywa aje. Mimi nasema hivi Mr. Speaker, mimi siwezi support Ruto. Ati Ruto atoke huko Sugoi akuje apite aende auze Sony. Kwani sisi hata kama sisi ni mapala aina gani? Mbona hata moja hakuuza hiyo Sony?
Sina
Sony ilianza kufanya kazi 1970 something, 1974. Na kuna mzungu alileta Sony alikuwa anaitwa Meta.
maybe hukucharge jana, hukucharge jana.
Sasa wewe unataka kuongea about Sony, unajua Meta ni nani? Na unajua Meta inamaanisha nini?
kumeta meta.
Saa hii Mr. Speaker, mimi ni kitu najua hakuna mtu smart kwa biashara kama Ruto.
Nimeona kanda na siku imeenda.
Unapoteza?
Ile ni ya kama sioni.
Ruto amesema hata watu unasemanga watu wa Central wanajua biashara.
Acha kwanza nime restart nione.
Hakuna agreement. Sony inaleta pesa. Uko na hakika Ruto anaweza uza Sony na hakuna kitu anapata.
Yo halo.
Alafu wewe unakuja hapa unasema wauziwe tu hao Wahindi. Hujui hao Wahindi nimefanya watu wanateseka. Hao Wahindi. Mtu anafanya kazi kwa Muhindi, kusema tu kweli, huyo mtu anaweza tembea na hiyo kiatu yake moja Christmas to Christmas. Ni ukweli. Enda kwa hizi makampuni za Wahindi hapa hapa tu industrial area, utapata Wakenya wana kama mtu anaenda anabeba packed lunch, alibeba packed lunch akienda shule, amebeba packed lunch na kwa mtu mzima ako na ndevu bado anamwambia bibi yake uniwekee hiyo mchele kidogo nibebe juu mshahara kuna. Alafu mtu kama huyo unakuja unapeleka yani town watu wabebe packed lunch tena huko nyumbani farmers waende walie huko. Ati Ruto ndiye amefanya hivyo. Mimi ningekubalia aje? Ruto angechukua huyu muhindi aende naye kwa farmers, wakae chini, agreement ikuwe aje? Kama tani itakuwa tani moja itakuwa 5000 ama 7000. Unasikia hapo? Na waandikieni chini, farmer jue mimi nikipeleka wapime tani, kama ni 12 wajue ni 12, piga na hiyo pesa na watoe kila kitu, unabaki na pesa ngapi? Kusema tu kweli, kwa wale ambaye wajui miwa, utapeleka ukifika Sony wanapima huko, ni kama wanapima huko Soweto, na wewe umebaki hapa. Wanakuja na hata hujui tani ni ngapi. Mtu anakukuja anasema tani imefika imetoa 12 na tani yako imetoa 30. Nani amepata profit hapo? Alafu Ruto anakuletea nini Wahindi hapa hapa tu. Last year Ruto alisema maneno ni ngapi? Tatu. Uende mbinguni, uwekwe jela ama urudi India. Leo hii kwani hao Wahindi wamefanyia Ruto nini tena? Ruto anauza hizi vitu. Na huko Mumias alisema Wahindi wafanye nini? Warudi India, wapelekwe mbinguni ama waende jela. Sasa leo hii wauziwe. Kwani Wakenya sisi ni wafala wa ndugu zangu? Alafu mtu anakuja hapa Ruto 10 bila break. 10 bila break na kampuni imeuzwa, wewe unalia hapa Nairobi. Kama Nairobi hauna kazi, ile kampuni ulikuwa nayo huko nyumbani imeuzwa, unaenda wapi? Na masaa yako ya kukufa bado. Bwana, tuangalie mbele bwana. Ruto lazima aongee aende. Na second, Mr. Speaker, mimi sababu gani na kila jambo la Ruto? Mbona hajauza majani chai? Hii wa Kericho hapa. Hao wakale wanachuna hapa majani chai hapa Kericho. Mbona hajauza hapo? Atafutia hata Jaluo moja ako na pesa Anaweza enda huko achukue majani chai.
Tulia, tulia, kuna swali.
Tuko Lake Victoria sisi. Tutaki mambo ya chai sisi wewe.
Hebu kuja uniulize swali. Ndio hiyo.
Mr. Speaker, mimi si mtu wa Western, lakini nataka niambie Songa Songa swali moja hapa. Mr. Speaker, tuko na ma DVD na tuko na baba wa Rome, Mudavadi, Wetangula kwa serikali. Hawajaongea, anatembea ameweza kupigwa tear gas peke yake. Mudavadi ameshiba, ametulia. Sasa wewe unaongelea Ruto peke yake.
Hiyo ni swali.
Swali ni
Mr. Speaker, ndio maana tuseme watu wa Western waongee.
unapiga Ruto peke yake, huoni viongozi wetu wenye kwa serikali na waongee wamenyamaza.
Muulize kama yeye anatoka Western huyo jamaa.
Sawa. Mr. Speaker,
Hata hatuja wewe endelea tu, endelea tu na
wacha Mr. Speaker, huyu jamaa
Hakuna swali hapo.
Order, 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 order.
huyo member ni kama ameconfuse kidogo.
Sio Mkenya, wewe endelea tu.
Hajui kazi ya na Wetangula na Mudavadi. I'm sorry for you member.
Enda uze kahawa bro, wacha kuongea Wakenya.
Sasa nataka kumwambia hivi Mr. Speaker. Juu watu ni wengi wanataka kuongea. Nasema hivi Mr. Speaker, enough is enough. Na mimi na blame sana sana ma MPs. Au ma MPs pia na blame sana. Sana sana MP yangu. Unapata kama MP wanauza hizi vitu na wamenyamaza. Umeshasikia hata moja akiongea? Wamewekwa kwa mfuko wote. Tulipigia takataka ndio wamekaa hapa kwa parliament. Hakuna watu hapo. Hakuna. Wanakula tu pesa hapo, hakuna kitu wanatufanyia. Alafu wengine bado unakuja, mtu anasema kumi hakuna kitu hata the word hii kumi bila break. Sijui mtu alitoa hii the word wapi? Hii kumi bila break. Kumi bila break ilitoka wapi?
Na sumsike break.
Order, order, order.
Nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Nasema hivi, watu bado watalia sana. Watalia sana. Unaona hata wale wanakujanga hapa. Au kusikia, umejua watu wajui. Hata hiyo Lake Victoria, hiyo Lake Victoria. Lake Victoria is the source of River Nile. Do you know that? Lake Victoria is the source of River Nile. Na hiyo Lake Victoria wanajigamba naye hapa. Wajakubaliwa kufanya naye irrigation. Do you know that? Wajawahi kubaliwa kufanya naye irrigation. Do you know that? Na wanajifanya wanatoa samaki hapo. Na hiyo Lake Victoria Wajaluo wanakula samaki mbichi hapo.
Ndio tumeona tumenona, wewe ukuli wewe naona.
Wanalazimishwa na Museveni. Na wengine wanakujaga hapa wanasema anasema naenda jaribu hata kufanya irrigation na hiyo kitu. Hakuna kitu tuko nayo. Sisi tumebaki Ruto ndiye development.
Kuna swali.
Usiku na mchana wanabembeleza.
Kuna swali.
Swali mheshimiwa.
Alafu
Kuja basi kwa alafu nimalize.
swali ni huyu engineer.
Sanga hili kitu ni pa mashirika. Sia wekele sasa kwa wekele sasa road.
Wapange. Mimi siwezi poweka sasa kwa roho yangu.
Ya Ruto dodo.
Omos, Omos, Omos.
Kura mbili kutoka Lula.
Tumesema mtu akiongea hapa.
Hebu leta.
Ana
Mr. Speaker, pole kwa ndugu yangu Songa Songa.
wacha kushika member. Mr. Speaker, protect the member.
Omos, tutulie.
Protect the member.
Pole kwa ndugu yangu Songa Songa. Songa Songa amesema kitu kingine hapa mbaya sijasikia. Songa Songa usiseme hiyo kitu hapa tena. Huwezi withdraw hiyo kitu. Huwezi tuambia ati wabunge wale wako parliament wote ni wajinga. Babu pia ako pale. Babu ni mjinga.
Nimemwambia wani.
Mr.
Basi, sawa sawa.
Speaker, alikuwa kuonekana kwa TV.
Hebu nikujibia huyu jamani hivi.
Songa, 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 songa ujibibu songa mara umekuwa
Swali achana nayo. Achana na hiyo swali. Swali ni ovyo.
songa, sababu ujibibu.
Wewe, order, order.
Tulia.
Toka kwa ulimi
Mr. Speaker, order, order, order.
Order.
Mount Kenya.
Memba amesema Wajaluo wenye wanatoka hiyo side
Mr. Speaker, sober, sober. Basi
ya Nyanza hawajakubaliwa kufanya irrigation na Lake Victoria. Ni kweli?
Amesema hivyo.
Ni kweli. Unajua Ahero irrigation scheme inatoka wapi?
Bas. Huyu jamaa ameniuliza Ahero irrigation scheme inatoka wapi?
Sawa, sawa.
Inatoka wapi?
Kwani huyu jamaa nataka kushow watu ati River Nile, River Lake Victoria ndio inatoa maji kwa River Nyando ama River Nyando ndio inapelekea Lake Victoria.
River Nyando inapelekea.
Sasa bwana, rudi kwa social study usome vizuri.
Order, basi songa songa, order, order. Order, order. Songa songa, umesema hapa River Nile, source ya River Nile ni wapi?
Nini hiyo river inamwaga wapi maji hiyo Nyando?
Nyando inamwaga Lake Victoria.
Yes, so si bado ni source.
Sasa it means, in short, let me tell you one thing.
Si bado inapeleka hapo maji.
It means
Order, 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 order.
ukikata sources nini, sources zote za Lake Victoria, among of them River Kuja, tuko na River Nyando.
Osonga ni ok odhi ga Mount Kenya dichiel
Ukweli ama si kweli, mandugu zangu kutoka Lulani? Na it means River Lake Victoria ina depend kwa River Nyando na River Kuja. Ukweli si kweli?
The same same.
Hey, umesikia hapo?
Si the same same kitu amekuwa.
Sasa wanafanya
That is what I want to tell you.
Hiyo ni the same same kitu member.
na nini hiyo, kwa hiyo mchele hiyo Nyando, kwa hiyo unasema vile unasema Ahero, watu wa Ahero area wanafanya hiyo irrigation na River Nyando, si Lake Victoria. Unasikia hapo? Sasa Mr. Speaker, nikimalizia na hii Almost, siku hizi namwambia watu hivi Mr. Speaker, na najua wako hapa watakasirika. Mr. Speaker, wewe uko na mtoto yako na huyo mtoto yako hata kama ana perform, huyo mtoto yako peleka kwa shule, kwa ile shule inatoanga namba last. Chukua huyo mtoto na umix na watoto wengine, huyo mtoto baada atarudi na namba last. Nataka kumwambia watu hivi, sisi kama Wajaka tumezoea namba mbili, tukipiga kura namba mbili, tukipiga kura namba mbili. Hata hii 2027 bado watawekea tu namba mbili. Ruto akishikana watu natoka nene, Mr. Speaker, ni namba mbili pale pale, na hiyo si tafadhali.
Number two.
Songa kwa Ruto anafanya dili yoyote, hiyo ni ukora na hiyo ni ujanja.